Watu wawili wamefariki na wengine 20 wamejeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyohusisha magari mawili ya umma katika eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret usiku wa kuamkia leo. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni wanariadha wanane waliokuwa wanasafiri kutoka Nairobi baada ya kushiriki mbio za Nairobi City Marathon Jumapili. Maafisa wa usalama wanasema magari hayo yanayomilikiwa na kampuni za Eldoret Crossroads na Rongai Line yalikuwa yakisafiri kutoka Nakuru kuelekea Eldoret wakati ajali ilipotokea. Wanariadha saba wametibiwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Watu wawili waliofariki walikuwa kwenye gari la abiria lililokuwa linasafiri kutoka Nakuru kuelekea Ngata.
Kwa tunatoka Nairobi kukimbia Nairobi City. Ya, nilikuwa nakimbia 10K, nikakuwa number 15 hapo. Tukamaliza, tukaenda kwa stage, tukaanza mwendo mpaka hapa Nakuru, tuka relax kidogo almost 1 hour, alafu tukaanza safari yetu tena mpaka hapa mbele tu, sijui inaitwaje. Ya, nikastukia tu tumepata accident hivyo, hata sijui ilitokaje. Nashukuru tu Mungu kwa kutulinda.
So tukirudi kurudi Nakuru nyumbani, ndo matatu yetu kagongana na gari pamoja kwa kichwa kwa kichwa, ana kwa ana, na ndo tukaumia. Kuna gari ndogo ilikuwa inapita, alafu alikuwa anataka kuovertake, sasa ndio akapatana na wengine wakagongana.
These were the athletes who had actually gone to participate in Nairobi Marathon. There were those who were competing in the 42 kilometers, 21 kilometers, 10 kilometers. And now after of course the completion of the race, so they decided now to go back home.
Mahakama Kuu itatoa uamuzi.